Mambo matatu ambayo natamani kuyafanya kwa siku ya leo kabla ya kuanza kulishiriki neno la Bwana. Nitaomba kwanza nikupe mistari, Bwana asifiwe sana, ambao tutatembea nayo, alafu kuna kitu ambacho kitafuata. Bwana asifiwe sana. Katika somo letu la ukombozi wa familia, somo letu kuu ukombozi wa familia, katika somo letu kuu ukombozi wa familia tutasoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 23 na 24. Ayubu 33 23 na 24 inasema kwamba akiwepo malaika pamoja naye, mkalimani mmoja katika elfu, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo, ndipo amwoneapo rehema na kusema, muokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi. Sema, e Bwana Mungu, naomba nikaone ukombozi wako. Niinulie mkalimani mmoja atakayeleta tafsiri ya masuala ambayo yamenisumbua, ili nikapate majibu katika hatima ya maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu. Wana wa Mungu, siku ya leo kwa neema ya Bwana, katika kitabu chetu cha Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka 14 na tohoa. Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka 14. Leo tutashughulika na eneo ambalo naliita kushinda mipaka ya damu fuatilizi katika familia. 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 Tuko pamoja mpaka hapo? Andiko letu ambalo ni andiko kuu, Ezekieli 16 1 mpaka 14 inasema, mwanadamu mjulishe Yerusalemu machukizo yake. Natohoa ile andiko, asili yake na kuzaliwa kwake, kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yake na mama yake alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwake, siku ile aliyezaliwa kitofu chake hakikukatwa, hakuoshwa kwa maji akasafishwa, hakutiwa chumvi hata kidogo. Hakuna jicho lilomhurumia kumtendea mojawapo ya mambo hayo, bali nafsi yake ilichukiwa toka kuzaliwa kwake. Nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikasema, nikatabiri juu yako uwe hai. Ijapokuwa unagaagaa katika damu yako, natabiri juu yako uwe hai. Biblia inasema mtu huyu akaongezeka, akazidi kimo, viungo tofauti tofauti katika mwili wake vikawa vimeota na vikawa vimekamilika. Biblia inasema Bwana akamuosha, akaweza kumuosha uchafu wote uliokuwa juu yake, akamtakasa, akampaka mafuta. Akasema akafanya agano naye akawa wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtumishi wa Bwana, ninaomba kwa neema ya Bwana, kunayo ibada maalum ambayo natarajia kwa neema ya Bwana nitaifanya siku ya Jumapili kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Naomba mwana wa Mungu, Jumapili usikose ibadani, kwa sababu kunayo huduma maalum ambayo tutafanya kwa ajili ya wanafamilia. Na wewe ambaye unawakilisha familia, lazima katika familia ya kwenu kutakuwepo na mtu atakayeibuka kidedea, kutakuwepo na mtu atakayeshinda, kutakuwepo na mtu atakayekuwa mtu mkuu, kutakuwepo na mtu atakayestawi katika jina la Yesu Kristo.
Naona Mungu akikunyanyua wewe kuwa mkombozi wa hiyo familia. Naona Mungu akikuinua wewe kuwa mtu atakayeponya kwa neema ya Bwana uchumi wa hiyo familia. Familia ya kwenu watu hawatakuwa maskini. Roho ya ufukara haitafuata familia ya kwenu. Roho ya uchochole haitafuata watu wa familia ya kwenu. Kila roho ya kapuku kapura haitafuatilia watu wa kwenu, katika jina la Yesu Kristo. Penye mambo yaliharibika kwa familia ya kwenu hayataharibika tena. Penye mambo yalikuwa yamekwama, kwa neema ya Bwana, Bwana atayakwamua. Popote ambapo vitu vilienda kombo, vitaanza kunyoka kwa ajili ya uwepo wa Bwana. Mahali popote pale ambapo mambo yalienda mafyongo, mambo hayo yataratibiwa na kutegemezwa kwa upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Watu walionyimwa haki zao katika familia, utapewa haki yako. Katika familia watu ambao walisema hautatoka, naona ukitoka mzima mzima. Naona ukipokea neema ya kwenda mbali katika hiyo familia. Biblia inasema mtu huyu akakula unga. Akakula, geukia mwenzako mwambie mambo ya unga, masuala ya dona na masuala ya sembe hayaanzi leo. Kuna mtu alilima shamba anaitwa Isaka. Alipolima hatuambii alilima nini. Kumaanisha mambo ya kilimo hayaanzi leo. Bwana wa Mungu kwa namna moja ama nyingine anasema akafanikiwa mpaka kufikiria hali ya kifalme. Lakini baadaye Biblia inasema Bwana akamtia utukufu wake akawa mtu mkuu. Ninaona kwa jina la Yesu Kristo kunaye mtu familia ya kwenu inatiwa utukufu wa Bwana. Hata kama katika hiyo familia walisema hakuna mtu mkuu atatoka, ninaona wewe Mungu anakuinua kuwa the history maker. Utakuwa the story changer of that family. Utakuwa the history breaker katika hiyo familia katika jina la Yesu Kristo. Ezekieli 35 mstari wa 6. Ezekieli 35 mstari wa 6. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia. Haleluya. Sema, e Bwana Mungu, e Bwana Mungu, kila damu fuatilizi inaonifuatilia katika familia kwa namna isiyofaa, ninaona nikishinda katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo 38, Mwanzo 38, 27 mpaka 30. Nilisema nitasoma maandiko kwanza. Mwanzo 38, 27 mpaka 30 inasema, ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Geukia mwenzako mwambie, toka kuzaliwa kwako ni mambo yapi ya nguvu yanakuandama? Katika ibada ya siku ya leo, chochote kilikuandama toka kuzaliwa, hiyo miandamo isiyofaa leo inakuachia. Kila kitu kinafuatia ama kuandama wanafamilia kwa njia isiyofaa, kwa neema ya Bwana ninaona Bwana akikuondolea hiyo mipaka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Isaya 54. Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, pasa sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, nawe yatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Geukia mwenzako mwambie, ni kitu gani kinakukataza kuinuka? Ni kitu gani kinakukataza kupanuka? Ni kitu gani kinakukataza kuongezeka?
Ni kitu gani kinakukataza kupata upenyo? Ni kitu gani kinakukataza kuchipuka? Wakati umefika. Waliokukataza hawatakukataza tena. Kila roho iliyosema hautaenda, Bwana anasema panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 na wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kupanua mipaka yangu. Kupanua nini? Ama kwa lugha nyingine, kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sema, e Bwana Mungu, kila mipaka iliyonizuia nisiende hatua nyingine ya maendeleo, nisipige hatua katika maisha, nipe nguvu ya kushinda hiyo mipaka katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu mahali hapa, familia yenu waliwekea mipaka wakasema hamtavuka kutoka hatua hii kwenda hatua hii. Naona unavunja hiyo viunzi, naona unavunja hiyo mipaka, naona unaondoa hiyo vizuizi. Wewe unavuka hiyo mipaka, unaenda hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo. Si kama nazungumza na mtu.
Amen.
Je, nazungumza na mwana wa Mungu?
Amen.
Nazungumza na mwana wa Mungu na kuona ukienda mbali sana.
Amen. Amen.
Geukia mwenzako mwambie unaenda mbali sana.
Unaenda mbali sana.
Unaenda mbali sana.
Unaenda mbali sana.
Kutoka 8 mstari wa 2, Kutoka 8 mstari wa 2 inasema hivi: tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Geukia mwenzako mwambie ni wapi wamekunyima ruhusa?
Ni wapi wamekunyima ruhusa?
Wakati umefika.
Wakati.
Naona Mungu akikupa ruhusa ya kwenda kimataifa.
Amen.
Naona Mungu akikupa ruhusa ya kuchipuka.
Yes.
Naona Mungu akikupa ruhusa. Wanadamu wanaweza kukunyima ruhusa.
Ndio.
Wanaweza kukandamiza, kukuwekea mipaka kwa maneno yao. Wanaweza kukukwamisha useme tutaona ataenda wapi.
Yes.
Lakini hawamshindi huyu anayeitwa Jehova.
Yes.
Yehova akiamua wakuwekee ukuta, ninaona utaruka huo ukuta.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakuwekee vizuizi, watakuona ng'ambo ya pili.
Ndio. Ndio.
Wakisema tujui alifikafikaje huko.
Yes.
Kwa sababu Mungu wetu akikupa ruhusa lazima dunia ikuelewe wewe ni nani.
Ndio. Amen.
Ninaona kuna mtu mahali hapa.
Yes.
Wanadamu walikunyima ruhusa.
Ndio.
Roho za mizimu zilikunyima ruhusa.
Yes.
Roho za miungu zilikunyima ruhusa.
Ndio.
Roho ambazo ni za fitina na majungu zilikunyima ruhusa.
Ndio.
Ulipigwa madongo, ukasemwa vibaya.
Yeah.
Lakini siku ya leo ninatangaza kila mipaka ya maneno Mungu anakuondolea.
Yes. Yes. Ndio.
Ninakuona ukipaa, ukienda mbali katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Yes.
Kuna mtu anielewi hapa, lakini utanielewa tu.
Ndio.
Pengine hili neno limewahi kabla ya wakati, lakini utaelewa tu.
Yeah.
Hakuna mpaka utakuzuia tena.
Ndio.
Geukia mwenzako mwambie kila mipaka iliyonizuia leo inaniachia katika jina la Yesu Kristo.
Kila mipaka iliyonizuia leo inaniachia Amen.
Kutoka 10 mstari wa 4. Kutoka 10 mstari wa 4 inasema, au kwamba wakataa kuwapa hawa watu wangu ruhusa waende zao, tazama kesho nitaleta nzige waingie ndani ya mipaka yako. Geukia mwenzako mwambie wakikunyima ruhusa watapigwa na Jehova mpaka wakupe ruhusa. Kuna watu hapa watapigwa mpaka wapewe ruhusa ya kukutangaza.
Yeah.
Yaani itafika mahali Mungu atafanya kitu.
Ndio.
Hata kama wataki kukuzungumzia watazungumza tu.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Bwana ameachilia ruhusa ya wewe kushinda kila roho ya mipaka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nitaenda mbali sana.
Nitaenda mbali sana.
Geukia mwenzako mwambie nitaenda mbali sana.
Nitaenda mbali sana.
Mwambie tena nitaenda mbali sana.
Nitaenda mbali sana.
Mwambie tena nitaenda mbali sana.
Nitaenda mbali sana.
Kutoka 15:7 mpaka 12. Na kitu ambacho kwa nini nasoma maandiko haya? Kwa sababu kuna kitu nataka kupiga tu summary. Kutoka 15:7 mpaka 12. Kwa wingi wa ukuu wako waangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako naye huwateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa. Mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu. Vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Sema, kila vita fuatilizi vinavyonifuatia majira baada ya majira, mwaka baada ya mwaka, nashinda vita vya damu fuatilizi. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtakatifu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Haleluya. Nazungumza na mwana wa Mungu.
Amen.
Tusome Kutoka sura ya 8. Kutoka sura ya 8, 25 mpaka 28. Kutoka sura ya 8, 25 mpaka 28. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri, na hayo machukizo ya Misri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo wa Misri mbele ya macho yao wasitupige kwa mawe? 27. La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. 28. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Geukia mwenzako mwambie, ni kitu gani kinakuzuia usiende mbali sana? Umeanza biashara, wengine wanaenda mbali sana, we hauendi. Umeanza kazi, we uko kazini, wengine wanaenda mbali sana, wanaongeza vyeo, we hauendi mbali sana. Umeishi katika maisha, wengine wanajenga, wanaanza kumaliza mambo ya mijengo, wanafanya vitu, lakini we unashangaa hauendi mbali sana. Watoto wanasoma, unashangaa wameishia tu la 7, unashangaa pengine form 2, form 4, form 6, ama hata wakienda chuo unapata wamezuiliwa, hata kumaliza kupata kazi na kuwa tatizo. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kwa maisha ya mtoto wa Mungu, naona unaenda mbali sana.
Yes. Ndio. Amen.
Geukia mwenzako mwambie, ninaenda mbali sana.
Ninaenda mbali sana.
Sema kwa sauti.
Ninaenda mbali sana.
Kunaye mtu hapa, naona Mungu akiinua biashara yako na kazi ya mikono yako. Hata kama uko hapa Dodoma, utakuwa mzungu mweusi hapa Dodoma. Yaani wewe ni tofauti ya wewe na mzungu itakuwa tu ni ngozi. Lakini kwa namna moja ama nyingine umebarikiwa.
Yes. Ndio. Amen.
Leo kule kwetu Kenya kuna mtu mmoja alianzisha brand yake ya supermarket akaita Muhindi Mweusi. Muhindi Mweusi. Na Wahindi wanajulikana sana kwa masuala ya biashara. Alianza taratibu, lakini mwishowe biashara yake ama hiyo brand leo ni brand kubwa sana, imezagaa sehemu tofauti tofauti katika nchi ya Kenya. Hivyo ndivyo natangaza juu yako kwa neema ya Bwana. Natangaza utaenda mbali sana.
Amen.
Natangaza utaenda mbali sana.
Amen.
Natangaza utaenda mbali Geukia mwenzako mwambie, kipawa changu kitaenda mbali sana.
Sana. Kipawa changu kitaenda mbali sana.
Hakitajulikana tu Tanzania.
Hakitajulikana tu Tanzania.
Hakitajulikana tu Afrika Mashariki.
Hakitajulikana tu Afrika Mashariki.
Hakitajulikana tu Afrika.
Hakitajulikana tu Afrika.
Kitajulikana kutoka bara moja na bara lingine. Kwa sababu Bwana ameniinua ama amekuinua kukupeleka mbali sana.
Ndio. Yes. Ndio sana.
Watumishi wa Bwana, hili somo ina dakika chache tu kulichanganua.
Amen. Yes.
Ninapenda kwanza niende kwa taratibu hii.
Ndio.
Katikati yetu tuna mtumishi wa Bwana ambaye Mungu ni mti wa mafuta, ambaye Bwana amempaka mafuta makubwa sana.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unajua kila mtumishi amepewa neema yake.
Huyu mtume na askofu Petro Samueli ama Peter Samueli, huyu alipewa neema ya kupambana na miamba.
Yeah.
Ameanzisha makanisa masehemu ambayo ni nyeti sana, na katika utumishi wake, yani kwa namna moja ama nyingine, watu ambao wamekaa hawapati watoto, yani hata kama umekaa miaka ngapi, wewe unaonekana wewe walisema ni tasa, hauwezi pata watoto. Kwake hiyo ni chakula, hiyo ndio neema yake.
Amen.
Akitangaza tu lazima upate mapacha.
Amen.
Akitangaza tu lazima mtoto azaliwe. Na amepewa neema kubwa sana ya kushughulika na vifungo vilivyoshindikana. Yaani watu wameenda kwa watumishi wote kila mahali, imeshindikana, wakifika kwake wanafunguliwa. Nashukuru Mungu leo yuko katikati yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi huyu aliniandalia mkutano mkubwa sana kule Morogoro, sehemu ile ya Kilombero, mahali panaitwa Ruaha, kwa mkutano mkubwa sana. Na nashukuru Bwana kwa sababu yani alinipigia simu akaniambia, nikamwambia mwanangu, akaniambia baba, niko uko wapi?
Yes.
Nikamwambia niko Dodoma. Akasema nashukuru Mungu kwa sababu pia mimi niko njiani na kuja Dodoma.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Licha ya shughuli zake nyingi amepata nafasi kuingia katika ibada ya leo. Mtumishi wa Bwana, angalau hata kwa dakika moja tusalimie tu jamani. Karibu tu tusalimie. Njoo tu hapa jamani. Haleluya. Mimi maishani mwangu niseme kitu, wana wa Mungu. Kati ya vitu naviogopa maishani katika wanadamu, naogopa sana wanadamu wenye kimo kifupi. Usiwahi cheza na mtu mfupi. Geukia mwenzako mwambie usiwahi cheza na mtu mwenye kimo kifupi. Angalia watu wote duniani waliofanya mambo makubwa makubwa, angalia kimo chao. Watu wakubwa, watu hao wenye kimo kifupi wana neema fulani ya ajabu sana. Yaani saa zingine akiangalia anaweza ona pengine unanidharau kwa sababu ya ufupi wangu. Anafanya mambo kupita kiwango mpaka unashangaa. Nilienda kanisani kwake nikaona vile amejenga kanisa, nikafikiria niko Ulaya. Na ninaona Eden Miracle Center. Yaani naona jengo kubwa sana. Naona cathedral. Anaweza mwambie cathedral kubwa sana. Unajua mke na mtumishi ambaye ana maono makubwa sana. Toka nimjue mtumishi wa Bwana hana dogo. Toka nimjue hana nini? Sioni kama kuna mtu ananielewa. Mtumishi wa Bwana karibu sana. Karibu mwanangu.
Haleluya. Nashukuru kuwa hapa leo kama Dr. alivyosema, naitwa Peter Samueli, niko Morogoro Kilombero, na ninashukuru Mungu kwa sababu takriban mwaka mmoja tulikuwa hatujaonana, na nilivyokuwa nakuja Dodoma, niliposikia yuko hapa nikasema nimsalimie. Mambo mawili. Cha kwanza, nashukuru pia kumfahamu Apostle Jofu. Niliwahi kusikia habari zake mahali fulani, lakini leo nimeonana naye. Mungu akubariki sana. Lakini cha pili niseme tu, tuko nyakati za siku za mwisho. Mambo manne au nguvu za aina nne zinahitajika tutembee nazo. Ya kwanza kabisa, Yesu Kristo alisema ni simba wa kabila la Yuda. Tunahitaji upako wa simba. Haleluya. Simba ni mnyama ambaye ni mfalme, anakaa porini, lakini shida yake kubwa, hana rafiki. Hana rafiki. Kwa hiyo ukiishi na upako wa simba, usiamini kwamba utakuwa na rafiki. Kila atakayesimama mbele yako ni chakula.
Kwa hiyo ukiwa na upako huo usije ukasema kuna mtu atakuwa rafiki yangu. Namba mbili, Yesu alisema au kwenye Isaya 40, 30, 28 mpaka 30 anasema vijana watazimia na kuchoka, lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Lakini alisema sifa ya wale ambao ta nguvu mpya watapanda juu kama tai. Tai ni mfalme wa angani. Hawa wote wana nguvu, lakini tai huwa habahatishi. Yuko mbali, lakini anaona chakula chake kiko wapi. Ukipata jicho la tai hauwezi kufa njaa, maana hata kama mafanikio yako mbali utayaona. Lakini eneo la tatu alisema muwe wapole kama hua, lakini muwe wajanja kama nyoka. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina mambo mengi, inahitaji maarifa. Biblia inamtaja nyoka kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba alikuwa mnyama mwelevu kuliko wanyama wote. Hata kama wewe unafanya kazi, unahitaji hekima kama nyoka ili kuishi katika kizazi kilichoharibika. Lakini kitu cha nne, Mungu anawaambia Adamu na Eva, na wabariki mkatawale ndege wa angani na wanyama, anasema na samaki wa baharini. Unahitaji neema na akili ya samaki. Samaki anajua kula kwenye mipaka yake. Ukijua hapa ndipo mahali pangu, hautatoka hata kama wengine wanakula vizuri kule nje. Wewe kaa hapa kwa sababu ni sehemu yako. Samaki anaweza kupewa chakula kinachotoka nje, lakini kimkute kwenye nafasi yake. Kama Mungu amekuweka hapa Eden, hata kama wengine wanapata, wewe kuwa na akili za kujua mimi nyumbani ni hapa. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mtume, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana askofu. Mungu akutende mema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamepata hilo funzo? Hilo funzo hakika ni yani dakika chache, yani ndani ya dakika 2, lakini tumepata funzo la kutuondolea, kutupa maarifa makubwa sana katika masuala ya ulimwengu wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Kwa neema ya Mungu kunacho kitu ambacho nataka tukiangalie. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla tukiangalie, nataka kuomba kitu hiki. Tusome Ufunuo 19 mstari wa 10. Ufunuo 19 mstari wa 10 inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Sema, e Bwana Mungu, ushuhuda wako ndio roho ya unabii. Natangaza, tunapotangaza jina la Yesu Kristo, tunatembea na roho ya unabii. Huwa ninapenda kusema hivi, unabii ni nguvu za Mungu zinazodhihirisha jina la Yesu Kristo na uwepo wa Bwana katikati ya wana wa Mungu. Nazungumza na wana wa Mungu. Kuna mtu hapa jioni ya leo, naona Mungu akikupa roho ya unabii.
Utakuwa ushuhuda katika kizazi chako. Utakuwa mtu wa kitofauti katikati ya jumuiya ya watu wengine.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, nazungumza na mwana wa Mungu?
Amina.
Naomba Bwana akupe ushuhuda.
Yes.
Naomba Bwana akafanye kitu kikubwa maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anaweza. Biblia inasema katika kitabu hiki cha waraka wa Yohana wa tano, samahani, waraka wa Yohana sura ya 5, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5, ndasoma mstari wa 5 mpaka wa 6, mstari wa 5 mpaka wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana ndasoma mstari wa 4 mpaka wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, 4 mpaka 10. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo. Naona kuna watu ambao kupitia nguvu ya imani na maarifa ya kimungu unaenda kushinda kila vipingamizi vya ulimwengu.
Amen.
Unaenda kuwa mshindi katikati ya ushindani.
Amen.
Mungu anaenda kukupa neema. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes. Amen.
Watu ambao watamwamini Yesu Kristo hakika watashinda ulimwengu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanadamu, amemshuhudia mwanaye. 10. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Bwana asifiwe sana. Naamini ndani ya kanisa hili wana wa Mungu, vile mtumishi wa Mungu amesema kuhusu kukua katika mipaka ya mahali kama samaki, ninaamini wote ambao Mungu aliwajalia kuwa katika uwepo wa kanisa hili, wana wa Mungu, utapokea ushuhuda. Mwaka huu hautaisha pasipo wewe kuwa na ushuhuda. Utaanza kusimulia mambo ambayo haukuwahi kuyaelewa. Unajua mtumishi wa Bwana, nimeongelea ushuhuda. Kisoma katika, umesikia, unaweza fikiria haujulikani, lakini kumbe unajulikana. Wewe unaona mtumishi wa Mungu all the way kutoka Morogoro, lakini anajua mtume ambaye nasema mtume wa mafunuo ya kizazi kipya, mtume anayebeba ujumbe ama mafunuo ya nini? Ya kizazi kipya. Kumaanisha Mungu akitaka kufanya mambo yake lazima atafute mwanadamu. Hapa CAG Eden Miracle Center tumepewa mtumishi wa Bwana. Fuata kile ambacho Mungu ameweka ndani mwake, na hakika mtoto wa Mungu hautamaliza pasipo ushuhuda. Kuna watu wataingia hapa, kuna mambo yaliyosumbua miaka baada ya miaka, akikanyaga tu hapo ndipo anapokea ushuhuda. Atapokea nini? Mbona mtoto wa Mungu umenyong'onyea? Sema mimi napokea ushuhuda. Mimi napokea ushuhuda. Isaya 8:16, tunaongelea ushuhuda. Isaya 8:16 inasema, ufunge huo ushuhuda, ufunge huo nini? Ufunge huo nini? Ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Bind up the testimony, seal the law among my disciples. Napenda mstari wa 18. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni. Katika utumishi wangu, wana wa Mungu, watumishi wa Bwana na wana wa Mungu, hakuna mwana yeyote wa kiroho ambaye Mungu aliwahi nikabidhi ama akakubali neema ninayoibeba akakosa kuwa mtu mkuu. Ukija Kenya watakwambia nimepewa mpaka matuzo, kwa sababu watoto wengi wa kiroho ambao nimewalea wamekuja kuwa watu wakubwa sana. Na ninaamini Mungu ndiye alisababisha anipe mwanangu Jeff hapa. Muda si muda. Haleluya. Ni vile wakati fulani hatuwezi taja kwa kipaza sauti. Kama tu tuna mtumishi Jeff akumuulize ni watu wangapi hapa Tanzania Sikenga ni baba yao ama aliweza kuwatelekeza na kukua. Leo ni watu wako, ukitembea kila mahali unaona mabillboard zao. Anajua. Bwana asiwe sana. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine sisi tunatembea na roho ya maarifa. Roho ya nini? Biblia inasema katika Mithali 11 mstari wa 9 inasema kwa maarifa watu watapona. Maarifa ndiyo tunahitaji katika kizazi hiki. Ukisoma Warumi 10 mstari wa 2 inasema wana juhudi katika kumtafuta Bwana, lakini si katika maarifa. Unaweza kuwa unaomba lakini hauna maarifa. Unaweza kuwa unajitolea kwa Mungu lakini hauna maarifa. Siku utaelewa maarifa ya kimungu lazima utoke. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Kuna vitu vinataka tu upokee maarifa, ujue. Hii ndio unaona Biblia inasema katika ni Zaburi 103 sijui mstari wa 3 wa 7 inasema kwa mwana wa Israeli Mungu aliwaonyesha matendo yake, aliwaonyesha njia zake na miujiza yake, lakini kwa Musa alimuonyesha njia yake. Kuna vitu unahitaji tu formula. Geukia mwenzako mwambie unahitaji tu formula. Kwa Kiswahili nitasemaje formula? Unahitaji tu nini? Kanuni. Unahitaji tu mbinu. Unahitaji tu ujue hapa nikitoka hapa naelekea wapi, inakueje, utatoka tu. Na ndio Biblia inasema mi Mungu aliponiita aliniambia huduma yetu kule Kenya, unasikia katika Zion Gate Center International Ministries ni huduma ambayo ina makanisa mengi chini yake. Bwana asifiwe sana. Kenya huduma inapokuwa unapata inakuwa na unapata mtumishi huyu ni askofu pia na makanisa, lakini anakuwa chini ya katika taratibu za serikali ya kwetu na usajili wa nchi ya kwetu. Utakuja unapata slogan yetu watu tunasema we are for signs and wonders. Yaani sisi ni kwa sababu ya ishara na maajabu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mimi na watoto hawa ulionipa tu nini? Ishara na ajabu katika Israeli. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo. Naona kuna mtu mahali hapa, mipaka inaondoka maishani mwako. Utafanya maajabu, utafanya mambo makubwa. Mtumishi wa Bwana ukimuuliza atakwambia watu mafundisho mengi mnayasikia kwa matelevisheni wapi? Wengi, vitabu vingi hivi vyenye nilifanya nianze kuandika vitabu kwa Kiswahili hivi, watumishi wengi wanavisoma, wanafundisha mwili wa Kristo. Na mimi nafurahi sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hayo maarifa yanaendelea kusaidia wana wa Mungu kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Ukitaka kujua madhabahu haya madhabahu yanafanya kazi. Yanafanya nini? Kuna watu wamekanyaga hapa wakapokea miujiza yao. Kabla niendelee jamani, naomba leo nipeane tu watu wawili tu, Bwana asiwe sana, watupe ushuhuda alafu niendelee. Nina dakika 15 tu za kufundisha alafu nikuombe.